Jay.
Kuna nini Umi?
Vipi ameanguka?
Aisha. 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 Kwani kimemkuta nini?
Nilikuwa namuua, ametoka damu nyingi sana.
Oh, Aisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninachokuambia, itoe hiyo mimba.
Kutoa mimba ni hatari. Kwanza unahatarisha maisha yako, pia unaharibu mfumo mzima wa uzazi wako.
Mimi nakuomba tu dokta, yaani mimi pesa yoyote utakayotaka nitakupa.
Mwanaume nilivyomtamkia tu baba nina mimba. Mpaka sasa hivi najua chakaloipitia.
Wepa ndo Aisha Miguno, wepa ndo Halima.
Ah, huyo ndo Aisha Miguno. Umependeza.
Asante.
Safi, Aisha Miguno.
Ndo mimi.
Uko na mimi hapa, huyo nini?
Kwani kuangalia mtu misafu?
Usimuone mwanangu Aisha vile kutamba na kutesa, mwanangu asikii kafuata kwangu mimi ndio Mariamu. Aisha kafuata kwangu. Pambe mwanangu mwacheni atese, na maana watu wanasema sana hapa mtaani.
Ukishasikia hilo jina Aisha Miguno, hebu tafakari Aisha Miguno. Yaani kwenye vigodoro, kile kigodoro lazima wakodishwe. Wakodishwe, yani hawajua kukodishwa. Yaani wanakodishwa. Na kukodishwa sio kama aenda kufanya kazi ndogo.
Oye, mimi kwangu nini? Maisha mimi nishachoka juu ya maisha. Kwamba mimi nalala juu afu chini nalala kuku. Kwani akinya tu harufu yote imesahara hapo ndani ya chumba.
Kake kwa wizi afai. Yaani kute Sio kuogopesha, akutedera, akute chochote kilichomkalia sawa anapita nacho.
Wanaogopesha.
Afu akimaliza kwenda kukiuza bei ya hasara.
Vipi wewe?
Kumbuka kule chooni nilipoanguka na daktari alivyoniambia kuwa wewe hautozaa tena. Kwa nini unakuwa hivyo? Mwambie ukweli mume wako.
Unajua sitaki kunichanganya. Yaani mmetoka huko mpaka mkaja hapa, mimba ni ya nani? Mimba ni ya kwako. Kwa nini hutaki kunielewa sasa?
Mimba yani haiji kama chafya, sawa eh?
Ningekushauri uanze uzazi wa mpango wa sindano.
Huo uzazi wa mpango mnaita uzazi wa mpango huo? Kwanza ukiingia shoga yangu, unaweza ukapata maumivu ama ikaja kidogo ama sije kabisa na ukaumia kisawa sawa ukizipata.
Watu watano wanne wakipita kila sehemu wanaumwa.
Sitaki kuletewa vitu vya ajabu humu ndani. Msichana, unanijua mimi wewe? Unanijua nilitoka na baba yako mzazi au nilikuzaa na bwana wako mimi?
Nina dokta wangu huyo. Hey, hana baya huyo. Yaani wewe anatoka laki hii. Lakini shoga asafisha kila kitu. Yaani haachi hata kiwembe ndani ya tumbo. Sijui unanielewa?
Yaani sikuelewi. Ukishona na ile unakuja na ile. Ukishona na ile unakuja na ile. Au kwa sababu kwenu hamna tiles kama hizo unajiona kama uko Marekani hivi.
Unasemaje?
Umenisikia vizuri?
Yaani wewe ukitaka kubishana na mimi, kwanza jua kuosha huu uso wako huu. Alafu ndio uje ubishane na mtu kama mimi, sawa? Shenzi wewe.
Una lolote babu, nenda kadange huko.
Alo, shoga kazi.
Udugu eka eka dada.
Dawa ndo hizi hizi kila siku. Nishazinywa mara ngapi? Mwisho wa siku sasa ndipo baada ya kutoa mtoto mtumboni natoa mizizi kwa kutumia maji dawa. Bado leo naambua mbuzi. Mbuzi mama.
Mtu hajatulia. Ila isipokuwa kuna nafuu fulani zikiingia za kimaisha, tafasema unakaa unatulia. Kwa hiyo watu kama hawa sometimes unaona pasua kichwa, lakini kimzingatia kula, kuvaa, anachotaka anafanya kwa wakati, yule anapoa.
Ah. Kwa hiyo kama umempenda.
Kwa mtu mzima unaelewa bwana, tusiongee sana. Namba yake unayo?
Baki mimi ninayo.
Sasa ina shida, tumalizie vyao. Wao wengine
Utanichukia? Unatoka au niamue mimi?
Huyo atoke ndani.
Sijaongea na wewe. Utanichukia hivi?
Huyo
Oh. Toka nje. Toka nje. Toka.
Mbona kama uko sawa?
Mama mdogo Fatma amemweleza Franki kila kitu, kwamba mimi siwezi kubeba ujauzito.
Hivyo nimeachika.
Aisha yuko wapi je?
Aisha kaenda kuchokoa.
Yaani anaenda kuchokoa huko, akirudi huko hana tamia. Anaenda chokoaje na wakati huu muda kupika?